Wakulima wa pamba nchini wana kila sababu ya kutabasamu. Hii ni baada ya kiwanda cha kutengeneza bidhaa za pamba cha Rivatex kudokeza kuwa kitanunua kilo moja ya bidhaa hiyo kwa bei ya takribani shilingi 72. Robert Malala ni mwanahabari wetu aliyefuatilia kwa karibu taarifa hii na anatupa kilele zaidi.
Ni kauli ambayo imeibuka wakati wa mkutano wa kuandikisha mkataba wa makubaliano baina ya kiwanda cha Rivatex, mamlaka ya AFA, uongozi wa mashirika ya wakulima pamba katika kaunti ya Busia pamoja na serikali ya kaunti ya Busia. Mkurugenzi wa kiwanda cha Rivatex Profesa Thomas Kipkurgat amesema kuwa ili kuwezesha wakulima pamba kunufaika na kilimo hicho, watanunua kilo moja ya pamba kwa shilingi 72 kutoka kwa bei ya hapo awali ya shilingi 65, kauli ambayo imepongezwa na gavana kaunti ya Busia Dr. Paul Otuoma.
Seed cake itanunuliwa na Cooperative Bank yenye watapatia pesa mkulima 72 shillings per kilo, na sisi tutanunua 275 shillings per kilo. Tunaona sasa.
So pamba kwa mkulima ukifikisha kwa ginnery ni 72. Ile kitu bado wana work on ni hiyo sasa mambo ya seed value addition, ndio tunaweza kuona baadaye tena kama mkulima anaweza kupata bonus.
Akiongea na waandishi wa habari mjini Busia wakati wa kuandikisha mkataba huo, Kipkurgat ameelezea kuhofia swala la uhaba wa mbegu ya pamba, hali ambayo imesababisha wakulima kugharamika zaidi, huku akitoa changamoto kwa taasisi ya utafiti ya KALRO kusaidia katika kuzalisha mbegu ya kutosha.
And the biggest challenge we have is a seed. And His Excellency the President has provided seeds that are already in KALRO, 60,000 tons. These 60,000 tons, we want to do seed multiplication through KALRO so that tupate a lot of seeds that we can give to farmers at affordable price.
Aidha, naibu mkurugenzi wa AFA kitengo cha pamba na bidhaa za nyuzinyuzi yani Fiber Fanuel Lubanga amesema kuwa wameweka mikakati ya kuhakikisha kwa taifa la Kenya linapanda zaidi ya ekari 100,000 ya pamba ili kukabiliana na uhaba wa bidhaa hizo.
Na tuko na roadmap ambayo tumetengeneza hivi karibuni ili kuwezesha hii nchi iweze kujikimu katika mahitaji ya pamba, haswa pamba ambayo inahitajika kwa viwanda vya nguo na pia mbegu ambayo inahitajika kutengeneza vyakula vya mifugo. Na katika huo mpango mwaka wa 2024 tutahitaji kupanda pamba katika eneo la ekari 100,000 ili tuweze kupata pamba ambayo inaweza kutosheleza mahitaji yetu.
Kwa upande wake, gavana wa kaunti ya Busia Dr. Paul Otuoma amesema kuwa licha ya serikali ya kaunti ya Busia kutoafikia malengo yake katika ukuzaji wa pamba, imeweka mikakati ya kutosha kuongeza mazao ya mmea huo, ikiwemo kuajiri maafisa ya kilimo nyanjani, mbali na kusaidia wakulima.
Busia County tumeajiri extension officers zaidi ya 400, karibu 10 10 katika kila ward. Tunataka cooperatives na wakulima mshirikiane na hii watu ya agriculture na department ya agriculture tuweze kutoa pamba kwa wingi. Hatujafanya vizuri kwa sababu ile statistics nilipata tulikuwa tufanye ekari 11,000, lakini nafikiria because of the season vile mambo ilienda, I think you did 4,000? Yeah, 4,000, but we want to push. Busia, our target is to put almost 40,000 acres.
Wakulima pamba katika kaunti ya Busia hawakuficha furaha yao kutokana na bei hiyo mpya ya pamba.
Na nataka kuchukua nafasi hii kwa njia ya kipekee kukupongeza, kupigia asante and I assure you of the commitment. Sisi sasa ni production, production, production.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Asante Malala kwa taarifa hii ambayo inahitimisha Nuru ya Nyota awamu.